Fanya kubofya kengele uweze kupata taarifa zetu kwa wakati wowote. Ni kueleze kuwa baada ya spika wa bunge Mheshimiwa Job Ndugai kuamuru Mheshimiwa Josephat Gwajima mbunge wa jimbo la Kawe na Jerry Silaa mbunge wa jimbo la Ukonga kupelekwa mbele ya kamati ya haki, maadili, madaraka ya bunge kujibu tuhuma mbalimbali zinazowakabili. Hii leo taarifa iliyopo ni kwamba wabunge Josephat Gwajima na Jerry Silaa ni ambao walikuwa ni wajumbe wa kamati ya bunge ya haki, maadili, madaraka ya bunge wameondolewa kwenye kamati hiyo hadi itakapoamuliwa vinginevyo. Katika taarifa ya kamati iliyotolewa na mwenyekiti wa kamati hiyo Emmanuel anasema kamati hiyo ina jumla ya wabunge 24 wakiwemo Gwajima na Silaa, lakini sasa imebaki na wajumbe 22. Anasema kwamba kutokana na tuhuma ambazo wajumbe hao wamekuwa nazo, lazima utaratibu uwepo ufanyike ili kuweza kuondolewa katika kamati hiyo ili waweze kuweza kuhojiwa kama inavyotakiwa. Anasema kwamba kama wewe ni mtuhumiwa huwezi kuwa hakimu kwenye kesi yako mwenyewe. Ni kutokana na wabunge hawa kuwa wajumbe katika kamati hiyo ya maadili. Hatma ya wabunge hawa kurejeshwa katika kamati hiyo endapo kama watakuwa wameshinda kesi zao, kwa mujibu wa Mwakasaka ameeleza kwamba kurejeshwa katika kamati hiyo wanaweza iwapo spika, yani Job Ndugai, atataka kufanya hivyo, kwa sababu ni yeye ndiye aliyewateua wajumbe hao kuwa wajumbe wa kamati hiyo ya maadili. Hii ni Elikunda TV na hii leo Jerry Silaa mbunge wa jimbo la Ukonga anatarajiwa kufika mbele ya kamati hiyo mapema majira ya saa 7 mchana. Tutakupa taarifa mbalimbali zinazotufikia kwa wakati wote. Fanya kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu.
Bonyeza neno subscribe hapo chini kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.